Mtazamaji wa Ligi Kuu TV, tumaini langu buheri wa afya na unaendelea na harakati za kulijenga taifa. Kuelekea tarehe 23 ya mwezi wa 10 katika dimba la Benjamin William Mkapa, dabi ya babe wa jiji la Dar es Salaam. Hapa nawazungumzia Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Nipo katika maeneo ya maduka mawili hapa Temeke, Dar es Salaam, ambapo tutakwenda kuzungumza na mashabiki wa timu hizi mbili kuelekea mchezo huu wa dabi ya Dar es Salaam. Langu jina ni Yahya Abushehe, nyuma ya kamera ni Salma Saifu, lakini kwa upande wa picha mnato, jicho la Honest Eyes ndilo ambalo linahusika moja kwa moja. Tuende kuzungumza na mashabiki hawa, wamejiandaaje kuelekea mchezo huu, tambo, hamasa, lakini mwisho kabisa wanakwenda kujishindia tiketi za VIP kwa wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo ambavyo sisi tutakuwa tumeviweka. Twende kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Na mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Kuelekea mchezo wa dabi siku ya Jumapili, mmejiandaje?
Ndio. Kwanza kwa majina naitwa Miki Mgalo, Mzalamu halisi. Siku ya Jumapili kila kitu kipo under control. Kama michezo iliyopita tuseme ya ligi, tumecheza michezo mitano, tuna pointi 13, maana yake tunaitaka pointi ya 16 na mwendelezo, kwa sababu tushasema tangu mwanzo tunataka turudishe makombe yetu yote. Sasa hatuwezi kurudisha makombe haya bila kumfunga Yanga au kumfunga mtu yoyote ambaye yuko mbele. Na tulisema mwanzo kauli mbiu ya viongozi tunataka nusu finali. Hatuwezi kwenda kwenye nusu finali bila kushinda kwenye hatua za awali kwenda makundi. Kwa hiyo kila kitu tunaona kinaenda kama vizuri. Huku tayari tunaona tayari kwenda nusu finali inawezekana kwa sababu tushaingia makundi, na huku tayari tunaweza Jumapili, maana lazima tuhakikishe tumfunge huyu Mwali Kigego. Kwa sababu ndugu wa Mwali siku zote anaishi kwa kukalili, anasema yeye kila siku kwamba kashatuona kama mbwa wake, asumbuki kwenye majina. Lakini sasa Jumapili tunaingia kama mbwa kichaa. Hata kama ukimuita, hata kama unamfuga wewe, lazima atakuluma tu. Ndio ilivyotokea Jumapili hapo.
Kwa Jumapili kwetu sisi yani ndio ishakuwa hadi tushatangaza vita yani, kwa sababu yani kwamba hizi mechi tulizocheza nazo kipindi cha nyuma hizi kidogo wametuzoea zoea. Sasa kama washatuzoea, tushaanza katika Champions League kule, tushaanza kuwaonesha kwamba sisi ni watu wa namna gani. Kwa sasa hivi washaingia katika tushakuja katika ligi kuu tarehe 23 ya siku ya Jumapili, maana yake wale lazima wapigwe, yani iwe isiwe, kwa sababu tushaamua yani ile kuondoa ule mambo ya unyonge si nini si nini, hakuna hicho kitu kama hicho. Tarehe 23 ambayo ni Jumapili lazima Yanga afe, iwe isiwe, iwe jua iwe mvua, atoke.
Ndivyo ambavyo unavyoona na ndivyo ambavyo mambo yalivyo hapa, lakini kuna mzee wetu hapa ametinga jezi ya Simba bana. E bana, mzee vipi?
Mimi naitwa Jesus Mkwanda kutoka Morogoro. Nimekuja hapa kwa niaba ya Simba tu. Jumapili Simba hakuna. Tunataka tumchenje jamaa yetu. Asante.
Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na vibe kweli kweli kuelekea mchezo huu. Lakini sasa umefika wakati wa kuuliza maswali kadhaa, nikianza kwa swali la upendeleo kabisa la mzee wangu hapa, mzee wa Morogoro. E bwana mzee, kuna swali lako hapa. E bwana, Simba anashika nafasi ngapi kwenye msimamo wa ligi kuu?
Nafasi ya kwanza.
Yes. Mzee amejishindia tiketi bwana, akisema ya kwamba Simba ndio ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu na ndio amepatia. Mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu. Mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu msimu uliopita, matokeo ya Yanga na Simba yalikuwaje?
Yalikuwa slow.
Na huyu ni mshindi wetu wa pili wa challenge yetu hii. Mchezo wa kwanza kabisa wa Simba msimu huu, matokeo yake yalikuwaje?
Mchezo wa kwanza kabisa
Wa Simba msimu huu
wa Simba msimu huu tulishinda goli 2.
Alicheza na nani? Magoli alifunga nani? Utuambie. Omba msaada, ukishinda omba msaada.
Nikishindwa.
Omba msaada. Kabisa. Haya, Simba na pointi ngapi hadi hivi sasa?
Simba ana pointi 9.
Una uhakika?
10.
Una uhakika?
Amini.
Hapana, umekosea bana. Bana mzee wangu, tuliuliza swali hapa, kijana ameshindwa. Labda unaweza ukalipata wewe. Hadi hivi sasa Simba na pointi ngapi katika msimamo wa ligi kuu?
Simba na pointi 13.
13. Mzee kweli?
13 eh.
Eh bana, mzee ni mshindi wetu mwingine, amejishindia tiketi hii baada ya kutaja pointi ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wamezipata ama wanazimiliki.